Sure.
Amen.
Vipi bwana?
Safi karibu.
Ah, asante. Bwana mimi sasa naelekea kwenye mizunguko yangu kidogo.
Mama mapema.
Ndio hivyo, unajua mishemishe.
Usiende kwa shemeji, njoo na maongezi naye kidogo.
Cha kukaa au cha haraka?
Sio cha haraka sana, sio cha kukaa sana.
Ah. Acha nikusikilize shemeji yangu. Allah. Alhamdulillah. Aha.
Umeamka salama?
Ah, mimi niko poa. Na furaha yangu kuona wewe.
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Mm.
Sasa hapa shemeji, mimi kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Mm. Mhm.
Sasa shemeji,
Mm.
unaona kwa hii hali iliyotokea hapa nyumbani, yule dada ameondoka, mimi naona tu bora na mimi niondoke.
Mm.
Inawezekana dada ameondoka kwa sababu yangu, labda na wabana.
Mm. Yaani hapo hapo ndo unapoharibu. Dada yako kaondoka kwa mimi naye kushindwa kuelewana. Sasa kwani naye kuondoka ndo suluhisho? Hilo sio suluhisho.
Haiwezekani mimi nikakaa na wewe hapa kama mke na mume wakati mimi ni shemeji yako kwa. Afu dada hayupo na mimi kutegemea ndo nilimfuata yeye. Kwa siwezi kukaa hapa.
Chumba kipo. Mimi yaani mimi ninavyokuona wewe kama ndo ninavyomuona dada yako. Yaani wewe kuwa huru na iko chumba. Unaondoka unaenda wapi sasa? Dada yako kaondoka, unatakiwa ubaki humo naye kama hivi vitu vidogo vidogo hivi unanisaidia. Basi maisha mengine yanaendelea. Wewe usiogope, yaani kuwa huru.
Naenda tu kuishi hapo kwa rafiki yangu hapo karibu kuliko kuendelea kukaa hapa, majirani wataona nakosea. Alafu ukiangalia mimi yule dada yangu kabisa, baba mmoja mama mmoja, nyumbani akija kusikia eti ameondoka.
Sasa sawa shemeji, sawa shemeji. Rafiki yako, yani uache chumba kizuri ambacho utakuwa na uhuru nacho, eti uende ukakae kwa rafiki. Mwisho wa siku kikutokea cha kutokea huko, watu wakubebeshe mamimba, labda wakuitie masela wakubake bila sababu za msingi, wakati unaweza kukaa humo ndani.
Shemeji, uhuru? Uhuru gani?
Wewe kuwa huru, yaani humo ndani unakaa kwa uhuru. Yaani wewe mimi usiniogope. Kuwa huru na mimi, na mimi niruhusu niwe huru na wewe, yaani vitu vingine viendelee. Unajua mimi ninavyokuona wewe na dada yako ni corporate. Yaani mimi sioni nilichokikosea. Yaani wote nyinyi ndo wale wale.
Shemeji umeleta bala, shemeji umeleta bala, shemeji umeleta bala, shemeji umeleta bala, bala. Wewe ni shemeji yangu, ndugu na mke wangu, ila pigo zako zanichanganya, ila pigo zako zimenichanganya. Shemeji sizimeta, shemeji bambata, shemeji sizimeta, shemeji bambata, shemeji umeleta bala, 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 bala. Shemeji una macho ya kichokozi, shemeji wewe ndio penzi kikohozi, nikikuona tu nachanganyikiwa, ukiwa mbali tu nabaki na ukiwa. Shemeji usizimeta, shemeji bambata, shemeji usizimeta, shemeji umeleta bala, shemeji umeleta bala, shemeji umeleta.
Alhamdulillah.
Maana nilivyopata ujumbe wako nikasema tena kuna nini shekhe? Nikaona kwa vyovyote tu litakuwa ni jambo la kheri. Basi mimi nikaacha shughuli zangu kwa siku ya leo, nikaona nije nikusikilize ndugu yangu.
Naam. Hapa bwana, nimekuita jambo moja.
Ndio.
Hili linahitaji kuweza kujadili mimi nawe kwa undani zaidi, ambalo juu ya jambo hilo lenyewe hususani nikisema ni mdogo wako yule ambaye ni dada yako
Ndio.
pamoja na mimi mdogo wangu huyu wa kiume. Hawa bado wapo katika hali ya mahusiano, na kama unavyojua juu ya wadhifa wetu sisi katika kijiji hiki, sio kitu kizuri kusema kwamba wale waendelee katika hali ya kuwa ni watu na mahusiano. Kwa hiyo nikaona kwamba hili jambo kwa peke yangu sitaliweza, hili niweze kukuita wewe, hebu tulijadili, tulizungumze kwa undani.
Sijui una mawazo gani juu ya hili.
Sheikh, hebu nifafanulie hapo.
Na maana kwamba huyu mdogo wako na mdogo wangu mimi wana mahusiano ya kimapenzi. Angali inafahamika kabisa huyu mdogo wangu alikuwa na dada yake ndio mke wake, ikapelekea mahala yule akaondoka, lakini kinachoendelea bado tena ana mahusiano na huyu mdogo mtu
Mbona shekhe hizo habari za mikosi? Kwa sababu mimi ninachokijua, yule mdogo wako alimuoa mdogo wangu, lakini wameachana.
haswa
Na huyu mdogo wangu mimi kaniambia bwana naenda kwa dada.
haswa
Ile taarifa ya kutengana kule mimi naijua, na nikamwambia, akasema basi sawa, ila mimi kuna mzigo naenda kuupitia. Alisema kwamba alikuja akakaa pale anaenda kuchukua nguo zake. Ametoka hapa amekuja. Sasa unavyonipa hiyo habari kwamba ina maana kamtimua dadangu, mdogo wangu na pia akatoka kanyanyua ngwala ngwala zake kaenda mpaka pale, na maana pia yuko na mahusiano na shemeji yake. Kwa unavyoniambia hivi ina maana pika pakua na shemeji yake, si ndio hivyo?
haswa, na ndio maana nikaona kwamba nikuite tulizungumze juu ya jambo hili.
Toba ya Rabbi. Sasa bwana sikiliza.
Naam.
Hicho ulichokifanya ni kitu cha busara sana, na mimi nikwambie tu kitu kimoja.
Naam. Naam.
Hapa kuna namna. Kama ndo ni hivyo, mimi nitampigia simu mara moja.
Sawa.
Atoke kule aliko aje hapa nizungumze naye kwa kina. Lakini na mimi nakupa agizo, nenda ukazungumze na mdogo wako.
Ah, hilo mimi nazidi kulitilia mkazo leo kesho.
Hii habari ya aibu shehe, mwenyewe unajua.
Sana.
Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kabisa wana mix by Yax, wakati kabisa wanajua huu ni mwezi wa Ramsu. Sasa sikia nikwambie, mimi nitakachokifanya nampigia simu mdogo wangu arudi mara moja ili nikae nizungumze naye.
Sawa.
Na wewe bufanya hima ukae chini na mdogo wako umweleze kwanza anachokifanya ni kitu ambacho cha yani kawa kama kuku vile.
Mimi niseme hilo limeisha. Nilishamuelezea, lakini na nitazidi kumdodokeza juu ya jambo hili. Yaani ikiwezekana hapa huu uzio wao tuukate mara moja.
Shehe, hivi ninavyokuambia mimi nakwambia tukiachana hapa nampigia simu na simwambii chochote, simwambii chochote.
Mimi niseme nikupe ruhusa.
Basi sawa, haina shida, ngoja mimi niwahi maana muda huu.
Basi tuko pamoja, tutawasiliana.
Haina shida shehe. Haya haya bwana.
Haya.
Haya haya.
Shikamoo kaka.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Kwema huko tokako?
Kwema.
Aya, siku ile ukaniambia kwamba unatoka hapa unaenda kwa dada yako kuchukua nguo zako, na nilijua kabisa kwamba dada yako pale hayupo. Lakini mpaka leo wiki nakata hujarudi nyumbani. Nini kilichokuhamisha huko?
Shemeji, kuna vitu aliniomba nimsaidie.
Vitu gani?
Sasa unajua hapo peke yake pale hawezi kupika, kuosha vyombo, afu hata halali na mimi.
Yaani hivi mdogo wangu unajua kabisa wewe ushatolewa mahali. Sijui umeelewa. Bado tunapanga process uje uolewe. Leo hii umeenda kule unajua dada kaachika. Kwa hiyo ulikuwa kwa shemeji yako ulikuwa wapi? Mbona unadhalilisha wewe?
We
Sasa sikiliza nikwambie.
kaka,
Usinione mimi kwanza ni kaka yako, usinione hivi. Taarifa zote mimi ninachokuomba. Mwambie huyo kichaa mwenzako huyo. Baadaye mimi nina kikao na yeye. Kwa Ona kuagiza utoke hapa uende ukamwambie. Baadaye mimi nina kikao na yeye.
Kaka kwanza ukianza kumzungumzia huyo nani sijui aliotoa mali, mimi hata simtaki.
Naomba unasemaje?
Simtaki, mali yake mumpe tu, mimi hata sitaki kwanza.
Okay, sawa. Unanitia aibu mdogo wangu.
Ila masuala sio yananilia mimi sio nini sijui sio nani mahali sio mahali yenyewe 500,000 mimi hata sitaki kwanza.
Ah, sikiliza. Sawa, sikiliza.
Mtu baada mnioe kwa milioni sio 1,800,000 mnanyoa 500,000 sitaki.
Yaani watoto wa 2000 hawana maadili kabisa na hawana hata hofu ya Mungu. Yaani kama sijazaliwa naye vile. Ah.
Mbona umebadilika sasa hivi?
Nimebadilika?
Umebadilika sana, sikuelewi.
Kwani nimekuwa kijana wa bro?
Wewe ndio uliniambia mimi nifanye process zote nyumbani. Na nimeshafanya process. Nashangaa sasa hivi umebadilika, hata kwangu hutaki kuja.
Niko busy ndio maana.
Uko busy?
Na mambo mengi sasa hivi.
Sasa kuhusu hili swala letu la ndoa unalichukulieje?
Mimi naona tuliache tu.
Tuliache?
Sababu sioni kama nahitaji kuolewa tena.
Hutaki kuolewa.
Yaani sioni kama nahitaji kuolewa, yani sitaki kuolewa. Na ukizingatia wewe, ndio sitaki kabisa.
Wewe unanichanganya na unanivuruga. Sielewi ni kwa nini mpaka unafanya wewe kinachokufanya hadi wewe unikatae. Au ni kwa sababu unaishi na shemeji yako pale nyumbani.
Shemeji yangu ndo nini? Si shemeji yangu.
Shemeji yako?
Yaani
Sasa wewe shemeji yako wa chumba kimoja na pale sasa hivi dadako hayupo. Unaishi naye vipi pale?
shemeji analala kwenye kochi, mimi nalala kitandani. Basi.
Mimi sikuelewi.
Yaani sio kwamba labda nakukataa kwa sababu ya shemeji. Ila tu sitaki, yaani naona tu moyo wangu sasa hivi haukupendi tena.
Haunipendi. Unapomaanisha unipendi unamaanisha au maneno yako unaongea unayasikia?
Actually namaanisha sikupendi.
Yaani kirahisi rahisi tu unaniambia kwamba hunipendi. Wakati pesa zangu mimi nimeshatoa kwenu.
Pesa shilingi ngapi?
Na maana unajitoa ufahamu. Au hicho vitu unavyoongea, hivi vinavyoongea unajielewa kweli?
We kaka. Kwa hiyo 500,000 yako
Mbona chukulia tu mzaa mzaa. Wewe 500,000 unaiona ndogo.
nitamwambia shemeji akurudishie.
Sasa sikia nikwambie. Mimi nimetoka Tanga kama unijui. Sasa wewe shemeji yako unasema utarudishia pesa zangu, asirudishie, afu nitakufanya kitu gani?
500,000 na unakuja unanisimamisha hapa kichochoroni. Serious kabisa. Sasa sikia, 500,000 yako shemeji ataleta. Kingine, kuanzia leo nikitoka hapa sitaki kukuona. Usinijue.
Wewe unanijua vizuri wewe?
Wewe usinijue, tusijuane. Achana na mimi, sawa? Tusijuane, unikome na usiniite kwenye vichochoro chochoro vyako hivyo. Mimi sio type hiyo sasa hivi. Ukome.
Aha, kumbe huyu anijui eh? Mimi ndo mtoto wa Kitanga. Sasa nitamuonyesha.
Nina, mi hapa nimekuita kwa kitu kimoja. Kwa siku mbili hizi kama nashindwa kukuelewa mwenendo wako.
Mwenendo?
Kwa sababu wewe unatambua kabisa yule mimi ni mdogo wangu. Na pia vile vile liko dhahiri kwamba wewe yule unatoka naye. Kwa hiyo rai yangu kubwa ambacho nilichokuita hapa, achana naye yule mtoto mdogo, ubaki na mimi.
Hivi Darwesh, unakumbuka siku ile?
Ipi?
Siku ile ambayo nimekuja kwako usiku.
Ndio.
Nimekuja kwako usiku kwa sababu tu mke wako amekuja ukanifukuza. Ulitegemea mimi nikalale wapi?
Oh, Nina, kwa nyakati ile ilibidi kufanya vile kwa sababu kwanza yule mwanamke kaja bila taarifa. Ghafla binivu mtu anabisha hodi. Wewe unadhani ningetumia njia gani?
Sasa si ungenitafutia sehemu ya kulala? Mbona nimeenda kwa shemeji, yeye amelala chini, mimi nimelala kitandani.
Njia ya kulisolve lile jambo ndio kama vile, lakini sio swala. Rai kubwa mimi ni hii moja. Mimi ninachohitaji, achana na yule mdogo wangu. Tena kama inawezekanika, mimi niseme pale wewe ondoka.
Alafu nikaishi wapi?
Mimi natambua kwa sababu bado nakupenda, lakini kwa kitu unachokifanya hiki sio kizuri.
Wewe unanipenda.
Huwezi kutoka na mdogo wangu halafu na mimi pia.
Wewe kuanzia sasa hivi achana na mimi. Usinijue, tusijuane. Sawa? Natulia tu na mdogo wako. Unaona?
Hivi unachozungumza uko serious?
Niache bana, achana na mimi.
Basi hamna shida. Muda mwingine tunataka kauli kama hizo. Kuna wakati tunaonesha mapenzi ya dhahiri, ila inaposhindikanika pia vile vile tunatumia njia mbadala. Sasa mimi wewe leo naenda kukuloga, alafu tuangalie jeuri yako iko wapi.
Ustaz. Vipi bwana shemeji? Mbona unashtuka kiasi hiki? Eh? Salamu alaykum.
Naam. Wa alaikum salam.
Salamu alaykum.
Hey. Ndio. Ah, bwana, nilikuwa mbali kabisa hapo mwenyewe. Nilikuwa naona kama nimesoma mbele pale msikitini natoa mawaidha. Kumbe nasinzia somo na nyumbani hapa kwema ndugu yangu, sijui uko tokako.
Habari za hapa nyumbani lakini. Habari za hapa nyumbani. Sio kwema.
Kwa nini?
Ni kuhusu mimi na mchumba wangu mtarajiwa, naona simuelewi kabisa.
Sasa mchumba wako na ukiona kwamba humuelewi, ina maana wewe si ndio utakayojua kwamba sababu ni mimi nataka uniambie sababu ni nini mpaka humuelewi.
Mimi nilikutana naye na akatamka wazi kwamba kuanzia leo mimi na wewe sikutaki na wala sikuhitaji. Hayuko tayari kurudisha pesa.
Da, pole sana.
Asante basi shemeji.
Habari za mdogo wangu kutembea na shemeji yake kwenye mwezi huu wa Ramso mimi ninazo. Na nikwambie tu sasa, wewe si ndio umeleta mahali hapa, na mimi nakuhakikishia leo nina kikao nao. Watakuja, tutakaa tutalizungumza hili swala. Wewe si unampenda mdogo wangu?
Mimi nampenda.
Na si umelipa mahali?
Ndio.
Basi wewe jiandae. Mimi leo naukabidhi mkeo.
Sawa. Na kama litashindikana, basi naomba mnirudishie pesa yangu kama alivyodai kurudishia pesa yangu.
Hilo kushindikana wewe futa. Sijui umenielewa? Nakwambia leo hii nitakukabidhi nani? Mkeo.
Basi haya.
Haya bwana, karibu sana.
Haya, asante.
Sasa nina mpenzi wangu. Wewe hapo umenitoa hapa twende kwa shemeji kule, ambao ni kaka yako. Sasa mimi kule mimi naenda kuongea nini?
Mimi sijui, ila mimi aliniambia tu nikuite tu tukaongee kwenye kikao. Lakini hata usijali, wewe waache wao na vilanga wanengeneke, lakini kuna surprise.
Yala, nini?
Kuna surprise. Nini unashangaa?
Surprise gani? Yaani sasa bora hiyo surprise na mimi uniweke wazi, mradi nikienda kule wote tunachangia, yaani mada kama tunaibaka.
Sasa baba ningekwambia kuna surprise tena ni surprise hii. Hebu twende.
Surprise kwao.
Ah, twende bana. Ngoja.
Njoo basi nikushike mara mwisho mwisho tukifika kule nikuachie basi.
Baba, salamu alaykum.
Hebu kaa hapa.
Shikamoo kaka.
Hebu kaa
Hapa
hapa kwenye mkeka.
Sio pita huku juu.
Kazi leo hii.
Shikamoo shemeji.
Aha. Jamani, leo nimewaita hapa. Nataka tupate mwafaka. Wewe unaishi na mdogo wangu, wewe kama nani?
Ali, unaulizwa wewe.
Kaka, huyu ni shemeji yangu. Kwani wewe ulijua lipi hapa?
Sisi hatujui, ndio maana tunakuuliza wewe.
Usitake kutuchanganya sisi wakubwa wazima. Sema wewe unaishi naye zaidi ya shemeji.
Kwani shemeji wewe unachotaka kujua hapa ni nini? Kipi ambacho unataka kujua?
Aseme ukweli.
Aseme ukweli gani?
Hivi wewe, yule Baraka aliyekuja kukutolea mahali hapa kwa ajili ya kukuposa, ulikubali kwa sababu gani?
Kaka, masuala ya huyo Baraka, sijui Baraka sio nani, achana naye. Hiyo mali yake tutamrudishia.
Kama kuja tu kuja kumuoa tu aje, mimi sinakaa nayo tu pale.
Kelele! Acha kuleta upumbavu wako hapo.
Mimi nikuulize wewe nini? Ni sababu ya gani ambayo inapelekea mahali utaki kuolewa na yule aliyekutolea barua?
Hivi kaka, sababu kashasema hamtaki.
Bwana kelele! Koma kabisa kwenye kikao hiki. Acha upumbavu wako.
Bavu kabisa.
Mimi naona sipendi hapa.
Nimekuuliza wewe swali utujibu ni kwa sababu gani?
Kwa sababu na mimba yake.
La.
Haya ni maajabu ndugu yangu.
Wewe una akili, umetimamia wewe. Yaani wewe ukulopoka ujinga kwanza. Unioni vizuri nadhani.
Hebu wewe subiri bwana. Ha?
Wanisukumiza?
Sasa shehe wangu, hapa nilipo hata nguvu sina. Kwa sababu yule kijana kaja, nikamwambia tutalizungumza hili jambo na baadaye wewe utakuja kumchukua mke wako utaondoka naye.
Sasa.
Hivi.
Oh.
Haya, nimeitika wito.
Mimi niko na
Sema ulichoniitia
nakumbuka siku ile pale kwa kaka.
pale kwenye kikao.
Kuhusu ile swala la mimba.
Ndio.
Mimba hii bana ya kwako. Kweli ya kwako, sema tu nimeogopa pale kumwambia mbele, kusema mbele ya kaka ya mdogo wako.
Mimi nikwambie kitu Nina. Kwanza nadhani unatambua kwamba mimi nimeoa. Alafu mbali na hilo, mahusiano ya mimi na wewe sio kusema itikadi ya kusema kuishi, maanake kuna kuelekea kama mke na mume. Mapenzi yetu ni ya burudani, ndivyo alivyokuwa.
Lakini sasa kwa nini ulikuwa unaniambia unanipenda?
Kwa kipindi hicho ilikuwa hivyo dhahiri, lakini kwa jinsi ambayo hii tabia sijaipenda. Alafu huo sio ujauzito wangu.
Wa kwako, kwani mimi
Mpelekee yule kwenye kikao pale. Sijui umenielewa vizuri?
kukutunzia heshima yako kwa watu pale, kwa watu wazima wasikuone, yani sio hata unakuwaje?
Nielewe kitu kimoja.
Ni ya kwako kweli.
Huo mzigo huo mpelekee yule, mimi na wewe basi.
Nitakuja hapo hapo kwa mke wako.
Subutu, nyanyua mguu siku moja ufike pale.
Ndio utaona. Acha basi nimtafute tu Baraka. Suna hata mpaka hata sielewi. Mbona sikuchanganyikiwa?
Wewe vipi kwani?
Di mambo. Uko wapi?
Umenikosa jamani.
Naweza kukuona tafadhali? Na shida kidogo tu. Please, nakuomba basi njoo hata nikuone. Huko tuliko achana siku ile. Okay, sawa, sawa. Nakusubiri basi.
Utoe hiyo mimba au ukatafute baba hiyo mimba, ama uondoke nyumbani kwangu.
Huo sio ujauzito wangu.
Leo imekuwaje mpaka umeniita polini? Umesahau maneno yako ya siku ile uniongelea kwa kashfa. Umeniita kwa lipi? Umebadilisha mawazo au umekuja na pesa yangu? Shida nini?
Baraka, mimi naomba tu masuala ya hela, sijui mapolini, sijui sikutaki, achana nayo. Nakuomba lakini.
Umebadilisha mawazo.
Amna, hapa sasa hivi nimekuja kwa sababu ya swala moja tu.
Swala gani?
Ni hapa nilipo mjamzito na mimba.
Wewe una mimba yangu mimi?
Ungekubali. Mbona ni jambo la heri tu lakini.
Yaani wewe uishi na shemeji yako huko? Leo hii uniambie una mimba yangu. Nisikilize nena kwa makini. Hiyo mimba mpelekee shemeji yako.
Baraka, ukiangalia ushalipa mahali, unanipenda. Sasa tulee tu mtoto jamani.
Mimi hiyo mali nimesamehe, nimemwachia Mwenyezi Mungu. Nimesamehe. Tena kuanzia leo tusijuane. Acha mazoea.
Sasa itabidi tu nikomae na shemeji. Mwanangu tulia. Tampata baba tu.
Yaani wewe mimi wewe unisikii ninachokwambia wewe unielewe. Unajua mimi mwenyewe taila na chizi mimi nisharogwa kitambo. Kakaangu yoshomi kanitoa akili zangu zote. Mpumbavu wewe. Wewe mwanamke unisikii? Unisikii? Unaona vitu gani? Unaona? Kaa hapo hapo. Sasa mimi nitakuonyesha. Hivi vitu vyako. Yaani wewe mimi taila kila siku naongea na shika Sasa wewe unijui.
Kwenye kikao semaje basi?
Shemeji nisikilize.
Nikusikilize.
Dada yako unajua sababu ya kuondoka? Dada yako kaondoka kwa sababu mimi sina mbegu za kutia mimba. Sina mbegu za kutia mimba. Muulize huyu malaya, hiyo mimba kaipata wapi?
Mimba ni ya nani? Naongea na wewe, mimba ni ya nani?
Kaka, mimi sijui.
Sasa kama hujui,
Hiyo mimba sio yangu, mwambie akatafute babake na hapa kwangu usitake akanyage.
sikia, sasa kama hujui mimba ni ya nani, umeshatolewa mabegi yako. Toka hapa moja kwa moja kijijini. Sitaki maelezo. Utaenda kujua kwamba familia yake.
Alijui jina langu la utoto, mimi naitwa Ali usiupakue kashiba. Hilo sitaki. Na wewe shemeji, kwa sababu mmeniweka kikao kunizalilisha. Na wewe hapa kwangu ukionekana kituo cha polisi mbwa wawili. Familia yenu inalana wewe.
Mbona ulimweka ndani? Mbona ulimweka ndani hapa wiki nzima?
Siwataki. Siwataki, sioi familia yenye laana.
Jiangalie.
Dada yake kanitunuku, naye kanitunuku.
Utauponza. Inuka tondoka.
Mwisho wa siku naye shemeji utanitunuku vile vile.
Inuka, chukua virago vyako ondoka.
Wewe shemeji, na wewe na mdogo wako kanitunuku, na mwisho wa siku utakuja utanitunuku.
Unasemaje?
Wewe.
Wewe jiangalie, nakwambia. Kusanya vilago vyako tuondoke. Shika suruali lako hili likae huko huko.
Na muondoke.
Ah, beba twende nenda kijijini kunya kule ukanywe maji.
Siwataki. Nachukua nguo yangu ila siwataki.
Ah, masuruali yake mwenyewe.
Waruni.
Babu wewe.
Wana toka pabaya.
Wewe ndio kutoka baba na familia yako mbwa wewe.
Bwana nyinyi vizazi vyenu chote nyinyi cha Yuda.
Wewe unatoka kuku na mayai yako.
Beseni lenu hilo, anakonyoleaga usiku hilo. Eti hapo eti nitia mimba, natia mimba na nini? Natia mimba, madaktari wote washathibitisha kiba hii. Eti mimba, mimba. Huu pumbavu mkafanyia huko huko. Familia kizazi cha laana nyinyi. Wewe shenzi, pumbavu. Huu pumbavu siutaki na ujitokei. Wajinga.
Napenda kusema kwanza kutoa shukrani kwa wote, lakini pia tunaelezea kwamba hii ni movie ambaye yenye uhusika wa shemeji, ambapo ndani yake mimi nimeshuti kama Chifu Darweshi, lakini pia movie hii vile vile ina ujumbe kutokana, wapo watu ambao wanaokuwa katika hali kama hii. Unakuta mtu ana mwanamke wake, lakini baada ya kuachana naye shemeji anakava nafasi kama ile. Kwa hiyo tunasema kwa pamoja kwamba huu si uungwana.
Langu jina naitwa Juma Musa Ngweo, kipenda niite JMG to Star. Kwenye hii movie ya Shemeji mimi nimecheza kama kaka wa Nina, lakini pia kuna dada anaitwa nani? Zena. Anaitwa Zena, lakini Zena kwenye movie ni kivuli tuseme. Hajaonekana mwanzo mwisho, lakini pia ushiriki wake upo. So kwa hiyo tuna karakta kivuli. Kwa hiyo nilikuwa ni kaka wa madada wawili. So kikubwa movie na mafundisho kama tunavyoona. Mimi ni mdogo wangu wa kike, wapo wanawake wengine au mabinti wengine ambao hawajui. Siku moja anaweza akadate na wanaume watatu, lakini mwisho wa siku anashika ujauzito, hajui kwamba baba muhusika wa ule ujauzito ni nani. Kwa hiyo ni changamoto inapelekea kutambua kwamba nani baba halisi wa ujauzito huo. Kwa hiyo inapelekea mkanganyiko kwa mwenyewe, lakini imeenda mbali zaidi katika mkanganyiko, na maana akachanganya, akatembea na shemeji yake, akatembea na kaka wa shemeji yake. Kwa hiyo ina maana yeye kavuruga vuruga, afu mwisho wa siku nani wa kumpa. Lakini tumekuja kuthibitisha kwamba shemeji yake kumbe hata dada yake aliachika kwa sababu alikuwa ashiki ujauzito, na mwisho wa siku naye pia kamsingizia mtu ambaye hawezi kumpa mtu ujauzito, kamsingizia mimba kwake, na akafanya vile kwa sababu yote hajajua kwamba ni nani mwenye ujauzito ule. So mimi niwashukuru sana watazamaji wote, msituchoke, endeleeni kufuatilia movie zetu, lakini tunaandaa vitu vizuri zaidi, mtakuja kuenjoy.
Hello guys. Kwa majina naitwa Nina au Nasra Hussein Gebu. Kwenye movie ya Shemeji Nimecheza kama mwanamke wa hovyo. You know mwanamke wa hovyo kwamba mwanamke mmoja ana wanaume watatu, wanne. Baadaye kilichotokea ni kwamba ana mimba, afu sijui mimba ni ya nani. So guys, na shauri kama mwanamke mwenzenu, acheni hizo tabia, sio nzuri kwa jamii.
Kwa majina ninaitwa Baraka. Mimi kwenye movie ya Shemeji nimecheza kama mume mtarajiwa wa Nina, na baada ya Nina kunikataa nikaamua kukataa kusamehe mahari ambayo nimetoa ya kumwoa Nina. Mimi na mishauri wa dada ambao mna tabia kama ya Nina, naomba muwe na msimamo na mtu ambaye una hakika anakupenda kwa dhati kama mimi nilivyokuwa nimempenda Nina kwa dhati. Kwa hiyo na mishauri jamani, msiwe na tabia kama hizo.
Rap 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 rap. Mimi ni Babu Ali, ni yule shemeji ambayo mwenye tabia mbaya katika shemeji. Kwa hiyo hii movie yetu inafundisha sisi kwanza wanaume tujifunze kuheshimu mashemeji zetu wa kike na tuiweke tamaa kimahusiano pembeni. Na wale mashemeji zetu wa kike wajue kuwaheshimu mashemeji zao wa kiume, maana wale sasa yani washakuwa washaunganishwa kwa damu yeye na ndugu yake ambaye anaishi naye. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kutizama.
Asalamu alaikum ndugu zanguni Waislamu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Director Almasi, ndio nimeongoza filamu hapa ya Shemeji. Kuna watu wa hovyo, vijana wa hovyo, wanawake wa hovyo. Tuliandika filamu hii kwa nia nzuri kabisa ya kufundisha jamii na kufundisha vijana waache tabia za hovyo katika jamii. Mashemeji mheshimu mashemeji zenu, na wanaume waheshimu wadogo wa wake zao, wasifanye wadogo wake zao ni kama wake zao wadogo. Hii ni channel Director Almasi na mimi ndio Director Almasi. Usisahau kusubscribe, like na kushare, na vile vile ukae tayari kupata filamu nzuri na nyingi kabisa hapa kila siku. Mwaka huu ni mwaka wa kazi. Kwa pamoja tunasema
Filamu ni ajira.
asanteni.